Yo guys, Francis mbele za kamera, lakini nyuma ya kamera ni SKD. Bana, tupo maeneo fulani ya shule Amazing kama unavyokwenda kuona, lakini tumekuja hapa bana tupige story na ndugu yetu, lakini atakwenda kujitambulisha kwa majina. Lakini kabla tujaendelea kabisa, ni kusihi wewe mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Na mimi utakwenda kufanya hivyo kama nilivyokwenda kukuambia. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Naona upo maeneo ya shule lakini sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Pele Tungano kwa jina la shule.
Ya Pele Tungano kwa jina la shule, labda kwa jina la mitaani wanakufahamu kwa jina gani?
Jina la Kifaransa Pretre.
Yes.
Pretre Solo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tukienda kwa jina hilo tukatafsiri kwa Kiswahili inakuja kama vile mchungaji wa nini?
Wa mziki wa gitaa solo, yeah.
Wa mziki. Okay bana, tuanze mazingira ya shule. Hapo unasoma darasa la ngapi?
Hapa darasa la tano.
Okay, ni tabia gani ambazo labda tungetamani tujue kwa mwanafunzi ambaye hapendi shule, waga anaonyesha tabia gani labda kwako wewe kama vile unavyoona?
Kwa upande wangu mimi mwanafunzi ambaye hataki shule, tabia ya kwanza huwa hataki kufika shuleni sana. Cha pili hataki kufika shuleni kwa muda. Cha tatu ni mtoro sana. Cha nne ni mtu mwenye kelele sana, yani muda wote ni kuvurugana na walimu. Ya, hizo ndo tabia zangu ambazo nazijua kwa upande wangu.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho labda hakipo sawa ambacho kimekuja mara nyingi pale wanafunzi matokeo yanapokuja, pale wanapofeli wanadai kwamba walimu ndo chanzo cha wanafunzi kufeli. Hiyo swala kwako labda imekaa namna gani?
Ya, mimi kwa upande wangu wanafunzi wengi sasa hivi hawataki shule, ila sana sana wanategemea hela, kwa sababu tukiangalia many people wanategemea sana hela za kutoka huko Marekani. Kwa hiyo yeye shuleni inakuwa ni vigumu kufika, kwa sababu muda ni muda, atapiga simu alafu pia atatumiwa hela na anakuja kuonga anafaulu.
Okay, labda kwako njia hiyo ya wanafunzi ambao labda wanatumia hela kwa ajili ya kufaulu, kwa wale ambao labda hawana kipato na wana kipato cha chini, lakini pia wanajituma sana shule kwa sababu ya kusoma, wewe kwako labda unachukuliaje? Maana imekuwepo ni kero na imeenda sana. Mwanafunzi aliye na hela ijapokuwa asomi, lakini anapata kwa nafasi ya mbele, lakini wewe ambaye unajuhudi unasoma na una hela unakuja kupata nafasi ya nyuma. Wewe kama kwako wewe unachukuliaje swala hilo?
Mimi nalichukulia vibaya kwa sababu cha kwanza unaharibu fikra za yule mwanafunzi, kwa sababu yule mwanafunzi hatakuwa na focus kama zamani.
Ndio. Ndio.
Akiona yeye alikuwa na focus kipindi cha kwanza, alafu pia unamfelisha, unamweka mwisho na alikuwa anatarajia kupata wa kwanza. Kwa hiyo ile focus yake itapungua. Yeah.
Okay, labda tunatamani utoe ushauri labda kwa wanafunzi ambao labda wanatumia pesa kwa ajili ya kufaulu, na kitu gani cha kuwashauri?
Mi kwa upande wangu naweza nikawashauri kitu fulani. Wao wanatakiwa wasome sana, kwa sababu kufaulu bila kusoma haisaidii chochote. Unaona, haisaidii chochote. Ila wanatakiwa focus, wasome, wasitegemee hela, kwa sababu kuna muda hela zitakatika Marekani, ashindwa kutumia hela, utafanyeje na hujasoma? Kwa hiyo mtihani unakuwa ni mgumu, wewe walimu hawajafundisha na walifundisha. Kwa hiyo wanatakiwa focus sana na shule, wasome. Ndio shauri wangu.
Ya, kipi bora kwako na kati ya pesa na elimu, na kwa nini ni bora hicho kwa hicho ambacho utakachokichagua?
Mimi kwa upande wangu pesa na elimu, mimi kwa upande wangu vyote ni vizuri, kwa sababu huwezi ukapata hela kama hujasoma. Hela yani tuseme hauwezi ukapata hela kama hujasoma vizuri, utakuwa ni mtu wa kuhangaika, unapata hela tu za kubangaiza. Lakini ukiwa umesoma, ukipata kazi nzuri, ni kazi ya heshima, kila mtu anakuchukulia ni mtu mkubwa na unapata hela vizuri. Lakini ukiwa hujasoma, unakuwa unapata hela za kubangaiza.
Okay, turejee kwenye shughuli zako za mitaani na ambako labda tumebahatika kuingia kwenye ukumbi mbalimbali, tukaona kwamba wewe ni mtu ambaye umeshika gitaa na kupiga kwenye concert tofauti. Labda una kipi cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama kulingana na hilo swala ambalo unalifanya la muziki? Watu wanakuona upo shule, lakini pia watu wanakuona upo mitaani ukipiga gitaa. Ni kitu gani ambacho labda unaweza kuambia wanafunzi? Nani watazamaji wa Tajiri wa Moyo?
Kitu ambacho naweza nikawaambia, ya waendelee kunifuatilia, kwa sababu mimi ukitaka kazi yako ende vizuri, studio, concert, yani shughuli yoyote ile ambayo inahusiana na masuala ya mziki, nialike nikufanyie mziki mzuri, mwenyewe utafurahia show.
Yeah.
Okay, kuna kauli labda ambayo inasemekana kwamba mchukua mawili kwa pamoja lazima kimoja kimponyoke, na kama si kimoja kitamponyoka basi yote atamponyoka. Tunakuona wewe unajitika na shule, lakini pia wewe unajitika kwenye masuala hayo. Una kipi cha kuambia watu ambao labda wanakutazama kwa muda huu?
Mimi kwa hayo mambo mawili, kila jambo nalipanga kwa muda wake. Yeah, kila jambo nalipanga kwa muda wake. Mziki una muda wake na shule una muda wake. Yeah.
Ya labda kwako kipi bora kati ya mziki na shule?
Ambacho kiko bora, eh? I say, vyote viwili ni bora.
Wakakupa fursa labda uchague kimoja ambacho ni bora zaidi sana.
Kwa upande wangu mimi kitu bora zaidi I say ni mziki, kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni, ni kitu ambacho nakifurahia, ya ni mziki.
Okay, labda masuala ya malipo imekaaje? Maana tumekuona kwenye concert tofauti ukialikwa na ukichukua nafasi za gwita, lakini pia hata maeneo ya kanisa ulikuwepo ukialikwa na unachukua nafasi ya kupiga gwita. Labda malipo yamekaaje upande wako? Labda watazamaji wanadadisi kwamba wagu unapata malipo makubwa sana kulingana na swala hilo, na sijui wewe una lipi la kuambia watu ambao wanakutazama.
Mimi la kuambia wao waendelee kunichukua. Kwa swala la malipo ni ina tuseme ni kufatana na wale ambao wananialika, wana kiasi gani cha hela, tunaelewana. Sio kwamba hao niwapigia kwa hela kadhaa, kwa hiyo hiyo hela anakuja kuongea na hao. Nao wana haki ya kuongea wao kama wateja. Wana haki ya kuongea, sisi tuna hela kadhaa. Kwa hiyo na mimi ndo nitaongea, hamna mtanipatia hela kadhaa. Kwa hiyo sina hela kabisa ile ya tuseme hela ya sijui nisemeje, hela ya eti kwamba hela kamili kamili ni hela kadhaa. Kwa mfano elfu 90 na watu ni 90, hamna. Ni hamna kabisa, ila inafuatana na watu ambao wamenialika.
Ya, kwa kukutazama kabisa wewe bado kijana mdogo sana, lakini una uzoefu wa kupiga gwita. Labda ulianza kupiga gwita mwaka gani?
Ya, mimi nianza kupiga gita mwaka 2019. Ya, ndio ilikuwa mwanzo wangu wa kuanza kupiga gitaa kanisani.
Okay, na labda kitu gani ambacho kimekushawishi wewe mpaka kuingia kwenye masuala ya gita?
Kitu ambacho kimenishawishi ni kwamba ni kitu ambacho nilikifurahia na ni kitu ambacho kilitoka rohoni mimi. Ya, nilikifurahia nikasema hii kazi nimeipenda, nikajifunza na God akabless, nikajiendeleza na sasa hivi nakuwa naitwa soliste kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda.
Okay, labda kuna kitu ambacho tunatamani watazamaji wanaona kwako hakikai sawa, na wale hususan wale ambao wanahudhuria kwenye concert, mara wanakuona unapiga gita upande wa gospel, lakini pia kwenye concert hata za nyimbo za kidunia unapiga. Hicho kitu labda kikae vizuri. Sijui una kitu gani cha kuambia watazamaji, maana wanatamani labda ujitike upande mmoja.
Ya, mimi nafanya hiyo kazi kwa sababu ni tuseme ni kazi, cha kwanza ni kazi, inaitwa ni kazi, na kazi bila malipo hiyo sio kazi ndugu yangu. Ya, mimi naenda kule concert za kidunia na za kigospel kwa sababu ni kazi naitwa. Sio kwamba kule tunaenda kufanya kule kwamba tunasaidiana, hamna, ni kazi kwa sababu na mimi pia nipate kununua sabuni. Kwa hiyo ni kazi, sio kwamba naenda kigospel au naenda kidunia zaidi, hamna. Ile ni kazi, ni lazima nilipwe, na sehemu nikilipwa hata niitwe wapi naenda kupiga mziki kwa sababu ni kazi nalipwa. Yeah.
Okay bana, asante kwa muda wako, lakini pia sijui una neno moja kuwatakia watu ambao wanakutazama, hususan watazamaji wa Tajiri wa Moyo TV.
Mimi watazamaji, kitu ambacho naweza nikawaambia waendelee kufuatilia TV hii, ni TV nzuri, nimeipenda, ya, na ina jina zuri pia, Tajiri wa Moyo.
Yes.
Ya, ni jina nzuri, waendelee kuwafuatilia na kuwasubscribe. Ya, mambo kama na haya.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, kama kaka alivyokwenda kukuambia, endelea kufuatana nasi. Na kama nilivyokuambia tokea awali, mimi ni Francis Jumanne na nyuma ya kamera ni SKD. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.